السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا Muhammadin وعلى آله وصحابته السادة الغر الميامين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. أيها المؤمنون الكرام، ويا أيها المستمعون العظام، ni bakhti yetu kubwa sana sisi kuwa ni ummatul Quran. Ni bakhti yetu sisi kuwa ni wafuasi wa an-nabii as-sadiq al-wa'd al-amin Sayyidina Muhammad. Bushra lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi. Lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umami. Maneno haya ambayo wengi wameyahifadhi na wengi wayasikia hata kama hawakuyahifadhi. Al-Imam Muhammad bin Said al-Busiri azungumzia fadhila ambazo umezipata umma huu kupitia katika abiyati hizi. Bushra lana, furaha ndetu sisi ummat al-Islam. Bushra lana ma'shar al-Islam. Kwa nini kuwa tuna bushra? Kwa nini tuna furaha? Inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadimi. Sisi tumepata nguzo, nguzo ambayo kwamba si yenye kuvunjika. Tumeipataje? Min al-inaya, ay min inayati Allahi subhanahu wa ta'ala. Ni inaya ya Mwenyezi Mungu, ni rehema zake, ni kudra yake na kutaka kwake kutufanya sisi kuwa na nguzo hiyo. Lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami rusuli kunna akrama al-umami. Mwenyezi Mungu alipomlingania yule ambaye kwamba yeye ametulingania kutupeka kwa Mwenyezi Mungu, alipolinganiwa kwa kula malinganizi ambayo kwamba ni matukufu, aliposifiwa kwa kula sifa ambazo kwamba ni njema, na ikawa sisi tuko nyuma yake ni wafuasi wake, basi na sisi tukaingia katika sifa njema kama zile na hali nzuri kama ile. Mustami'i alkaram, maudhui yangu leo itakuwa ni kuelezea man humul ghuraba. Kuna watu ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiyo nguzo yetu, Mtume ambaye ndiyo mategemeo yetu, amewapa sifa ya al-ghuraba, wageni. Tutabainisha hawa al-ghuraba kwa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo amepokea aimmatul hadith. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Riwaya hii ya Imam Muslim, bada al-islamu ghariba wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni, wa sayaudu ghariban. Mtume asema utarudi uwe ni mgeni kama badaa, kama namna ulivyoanza. Ulianza na ugeni, bila shaka kuna hapa katikati ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallama sakata anhu, maana ule ugeni uliondoka, kitu ambacho kwamba ilikuwa hakijulikani, Kitu ambacho kwa wengine walikiona ni kizito sana, ukaondoka ule ugeni kwa kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye Al-Quran Al-Karim na kwenye As-Sunna qawlan wa fi'la, fazalatil ghurba, ugeni ukaondoka, ukawa ni kitu ambacho kwamba chatambuliwa, chathaminiwa, chapendekeza, na kila mmoja ajifakhiri kunasibishwa kwenye al-Islam. Bada al-Islamu ghariban wa sayaudu kama badaa ghariba fatuba lilghuraba. Kwa riwaya nyingine ambazo zote amezitaja Imam Muslim, inna al-islama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Hizi ni riwayat katika Sahihu al-Imam Muslim. Pengine umehifadhi riwaya nyingine, usione kwamba ni hiyo tu, na hii nyingine pia iko, lakini maudhui ni mamoja. Ikiwa ni riwaya hii ni riwaya hii, almaudhuu wahid, maudhui ni mamoja. Mtume alayhi salatu wassalam aelezea kwamba Uislamu ulianza ukiwa ni mgeni na utarudi uwe ni mgeni kama ulivyoanza. Fatuba lilghuraba, furaha lilghuraba, nda wageni wa mwanzo ni wageni wa mwisho, lakini wao ndio wenye furaha. Mtume alayhi salatu wassalam aliposema haya, masahaba walimuuliza, kwa sababu masahaba kanu ahrasa nnasi ala alkhair, walikuwa wanapupa sana na mambo ya kheri. Kama sisi tunajiona labda tuna bidii, pengine umekuja msikitini hapa tangu saa 4:30, tangu saa 5, hirsan ala alkhair, basi fahamu kwamba mbele zako kuna sahabatu Rasulillah kanu ahrasa nnasi ala alkhair, walikuwa wanapupa zaidi na kheri, wakipenda zaidi kheri. Soma tarikhi zao, soma hali zao, ili upate usadikisho wa hili. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, qalu ya Rasulallahi man humul ghurabau, ya Rasulallah, hawa wageni ambao kwamba umewatolea bishara, hawa wageni ambao kwamba umewaelezea na mashikio mema mazuri, faman hum ya Rasulallah, ni kina nani hao alghuraba? Mtume alayhi salatu wassalam fafassala al-amr wa awlaha al-jawab, akapambanua na akaliweka wazi jawabu kuwafahamisha man humul ghuraba, tuba lilghuraba faman humul ghuraba. Mtume alayhi salatu wassalam akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nasu, alladhina yasluhun, wale ambao kwamba husulihia, hujitengeneza, hujiweka vizuri, idha fasada an-nas, wakati ikiwa watu wameingia katika fisadi, watu wameingia katika uchafu, watu wameingia katika mabaya, wao yasluhun, huwa ni wenye kujiweka vizuri. Kifungu hiki ambacho Mtume alayhi salatu wassalam ametufungulia al-ghuraba, ambayo ni sifa fulani, hakutaja mavazi, hakutaja mji, lakini alitaja sifa fulani ambayo yoyote akiwa nayo basi yeye ameingia katika fungu la hao al-ghuraba, alladhina yasluhun idha fasada an-nasu, wale ambao kwamba hutengea, huwa ni wazuri ikiwa kumeingia uharibifu, wala hawashikamani na ile kaida ya upotofu ambayo kuna baadhi ya watu wameiunda ya kukwambia kwamba kifo cha wengi ni harusi bana. Kuna wengine ni mai ufata mkondo, ni bendera ufata upepo, akwambia sio mimi tu bana, haya hiki ni kifo cha wengi bana, na kifo cha wengi ni harusi bana, sikuanza mimi wala sitokoma mimi. La, ukiwa wewe mrengo wako ni huo, fikra ni hizo, basi umetoka katika wale alghuraba alladhina yasluhuna idha fasada an-nas. Mtume alayhi salatu wassalam siku moja katika mafundisho yake aliofundisha umma huu, akianzia kwa masahaba zake mpaka leo ila yaumi alqiyama, alisema la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe ni immaa.
Immaa ni neno la Kiarabu, lakini pia lugha ya Kiarabu ina maneno mengine pengine ni nadira neno lile kutumika. Angalia hata ndani ya Qur'ani kuna baadhi ya matamshi hayakuja ila mara moja tu. Qur'ani aya karibu 6000, zilma karibu 1077, lakini kuna baadhi ya vilma vimekuja mara moja. Waqad khalat min qablihim almathulat. Huu ni mfano, angalia kilma cha almathulat utakisoma ndani ya Qur'ani yote mara moja, wakati kuna vilma vingine vimekaririka miat min almarat ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vilma utaona hata katika lugha zetu za Kiswahili pengine huwa sio sana kutumika, na pengine unapokitumia Mswahili atataka kujua maana yake, na yeye ni Mswahili, neno hili mbona mimi siwahi kulisikia, neno hili lina maana gani? Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasema, la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe ni immaa. Lilikuwa ni neno zito, pamoja na kuwa mujtama ulikuwa ni mujtama wa Kiarabu. Ukisoma tarikhi ya masahaba kuna maneno ya Kiarabu yaliwaletea matatizo na wao ni Waarabu. Sayyiduna Umar siku moja asoma Qur'ani katika suratu An-Nahl, neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, au ya'khudhahum ala takhawufin, au ya'khudhahum ala takhawuf. Hii ni Qur'ani. Qur'ani ni arabiyan ghaira dhi iwaj. Sayyiduna Umar alikuwa ni Mwarabu asiokuwa na shaka, lakini ikawa neno la takhawuf limemtatiza. Nini maana ya takhawuf? Akauliza wale waliohudhuria, ma maana takhawuf? Takhawuf nini maana yake? Watu ikawa huangaliana. Lugha ya Kiarabu, mujtama ni wa Kiarabu, lakini sio kwamba ukiwa ni Mswahili utajua Kiswahili chote. Ukiwa ni Mngereza mingine atakupita, mingine itakuwa pengine hujawahi kusikia. Ukiwa ni Mwarabu mingine itakuwa hujasikia. Chukua mfano huu. Sayyiduna Umar auliza, ma maana takhawuf? Hii takhawuf nini maana yake? Imemtatiza. Au yaakhudhahum ala takhawufin, katika surati An-Nahl. Kuna bwana mmoja katika waliohudhuria akanyosha mkono akamwambia, ya amira almu'minin, at-takhawufu fina at-tanaqus. Takhawufi sisi katika lahaja ya kikwetu, sababu Kiarabu kina lahajat kama Kiswahili, utamsikia huyu nimekuja, ule nimekuya, ule nimekuja, zote ni Kiswahili hizo, zote ni Kiswahili. Sasa lahajati zingine utofautiana. Yule bwana amwambia Sayyidina Umar, at-takhawufu fina at-tanaqus. Takhawufi kwetu sisi tutumia maana tanakus, kupunguza kitu kidogo kidogo. Maana au yaakhudhahum ala takhawuf, Mungu atawachukua watu kuwapunguza kidogo kidogo. Leo ni yule amekwenda, kesho ni yule, kesho kutwa tutamzika huyu. Sayyidina Umar neno likamtatukia, neno la Kiarabu. Sayyiduna Abu Bakar naye ikatokea vile vile siku nyingine, wafakihatan wa abba, katika suratu Abas, wafakihatan wa abba, aulizwa neno la ab, mal ab bitashdid alba, sio bitakhfifi ambayo kwamba ni muqabilu al-ummi, la. Wafakihatan wa abba, aulizwa nini maana ya ab? Kalima arabia yusalu anha al-arabiyyu wa huwa sayyiduna Abu Bakar. Kilima cha Kiarabu aulizwa Mwarabu Sayyiduna Abu Bakar, wafakihatan wa abba, nini maana ya ab? Akainamisha kichwa mara akasema, ayu samain tudhilluni wa ayu ardhin tuqilluni idha ana qultu fi kalami llahi ma la ilma li. Mbingu gani itaweza kunibeba, ardhi gani itanichukua kama nitasema kitu ambacho kwamba katika Qur'ani nisichokijua? Maana alishindwa hili neno saa ile kulifahamu nini maana yake. Haya ni mambo yako wala si maajabu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akasema, la yakun ahadukum immaa, mmoja wenu asiwe ni immaa. Akaona watu waangaliana kwamba tamshi kidogo limekuwa liko juu, ni zito. Nini maana ya immaa? Mtume alayhi salatu wassalam hakungoja kuulizwa nini maana immaa, aliwaambia yaqulu ahadukum Idha ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu. Immaa maana yake ni kwamba wewe ni bendera ufuate upepo. Wasema in ahsana an-nasu ahsant, watu wakienda upande wa kulia na mimi nitakuwa na wao, wakifanya mazuri na mimi nitafanya mazuri. Wa in asau, wakienda wrong side, wakifanya mabaya, asatu na mimi. Kuna watu wengine waishi namna hiyo. Kuna watu wengine waangalia watu wakienda huku na yeye yuko, wakienda huku yeye yuko, hana msimamo, hajui usawa ni gani. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam asema la yakun ahadukum immaa yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asau asatu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tajtanibu isaatahum. Zifungeni nafsi zenu, muwe katika sura hii. Watu wakifanya mazuri na nyinyi mfanye mazuri, na wakifanya mabaya muwe mbali na ule ubaya. Hakuna kifo cha wengi ni harusi. Hili ni neno ambalo kwamba kuna wengine leo ufikiri kana kwamba ni aya ya Qur'ani au labda ni hadithi, ameishika ameiuma kwa magego, enda afanye majongo kwambia bana tafanyaje bana, kifo cha wengi ni harusi bana, tafanyaje bana, ndio mambo namna hiyo bana. Hakuna kitu namna hiyo. Walakin watinu anfusakum, fungeni nafsi zenu. In ahsana an-nasu an tuhsinu wa in asau an tajtanibu isaatahum. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alipowabainisha al-ghuraba, alipoulizwa man humul ghuraba ya Rasulullah, akasema alladhina yasluhun idha fasada an-nasu, wale ambao kwamba wako katika salah, wale ambao kwamba wako katika kheri, wale ambao kwamba wako katika mazuri, wakati ambao watu wametoka katika kheri, wametoka katika mazuri, wametoka katika mema, wao hushikamana na yale mema. Hawa ndio ghuraba. Fatuba lilghuraba. Hii ni moja katika tafsiri an-nabawiyya kufasiri al-ghuraba ni kina nani. Katika tafsiri nyingine waliotaja ulama na shurahu alhadithi wakasema, Mtume alipoulizwa man humul ghuraba ya Rasul Allah, qala an-nuzza'u min alqabail, ni wale an-nuzzaa wenye kujivua katika makabila. Nini maana yake? Wale ambao kwamba huangalia jamaa zetu, huangalia mtaa wetu, watu hawafanyi mazuri, wao wakajitoa katika mazuri. Na saa nyingine waukitekwa hasa, salala umezidi na ushekhe wako nawe. Mbona tuko kwa harusi jana? Harusi bana ilikuwa harusi bana nyingine bana sio za sawa bana, hazifanyi kwa ajili ya kuridhisha. Salala umezidi na ushekhe wako na salala Muhammad, waambiwa hasa umezidi na ushekhe wako. Sasa wale annuzau min alqabail wanapoona kwamba hapa kwetu nyumbani, hapa kwetu mtaani, hapa kwetu mjini, haya yanayofanywa sio kulingana na kipimo cha sheria, kuiangalia sheria hivi sivyo, wakajivua wao. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, hawa annuzau min alqabail ni moja katika tafsiri ya kuwafasiri man humul ghuraba. Alghuraba ni kina nani? Mtume alayhi salatu wassalam akaelezea namna hiyo. Bada alislamu ghariba au inna alislama badaa ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Uislamu umeanza ni gharib, mgeni, na utarudi uwe ni mgeni kama ulivyoanza. Hapa ndugu zangu, ukipeleleza haya maneno ya Mtume, na maneno ya Mtume ni ala ras wal aini kama amesihi, yamekubalika, utaona huna ghurbatani, alghurbatu alula walghurbatu thaniya. Kuna ugeni wa kwanza, bada alislamu ghariba, kisha alghurbatu thaniya wasayaudu ghariban kama badaa. Ila tu utaona fariqun kabir baina hataini alghurbatayn, tofauti ni kubwa sana baina ya ugeni wa kwanza wa Uislamu na ugeni wa pili wa Uislamu. Ugeni wa kwanza, wale ambao kwamba ilikuwa hawajautambua, kanu maadhuri, walikuwa wakipewa udhuru, Kwa sababu Mtume amekuja na dini, Mola awamrisha kadhaa, Mola awakataza kadhaa. Sasa kile kitu ambacho kwamba ilikuwa watu ndio mwanzo waambiwa hivi sasa amfai tanawulul khamri, kutumia ulevi, watu wamezoea ulevi. Sasa ile ghurba ya kwanza ni ghurba ambayo kwamba ilikuwa kuna jahali, ni ghurba ambayo kwamba watu waweza kupewa udhuru, na walibadilika hali zao. Waliokuwa na riba wakaachana na riba, waliokuwa ni walevi wakaachana na ulevi, waliokuwa na mambo kadha wa kadha, yote wakayapiga vita. Uislamu ukaingia ndani ya nyoyo zao, ikawa yuhakimuna alislam, Uislamu ndio hakim katika mambo yao yote. Wanalotaka kulifanya lote waangalia Uislamu waelekezaje katika lile. Kwa hiyo hii ndio alghurbatul ula, ilikuwa namna hiyo. Lakini sasa tukija wasayaudu ghariba kama badaa, nayo ni hii alghurbatu thania. Leo tuiangalieni. Leo waweza kuishi katika miji ya Waislamu, ukaishi katika mujtama wa Kiislamu, ukaona vijana wa Kiislamu, twasema vijana tu, lakini sio vijana Waislamu, sababu hata watu wazima pia hawauelewi Uislamu wao, hawamuelewi mtume wao. Hii ni hali iko. Lao muuliza kijana cha Kiislamu, tayib, mtume alikuwa na maami wangapi? Alikuwa na wajomba wangapi? Hayo yote utaona tarikhi ya mtume hakuna mwenye kushughulika nayo. Huu ni ghurba, ugeni ambao kwamba uko wa kutomfahamu mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukija kwenye swala vile vile tutaona ghurba iko ile kujazwa misikiti. Alhamdulillah, misikiti yajaa, alhamdulillah, misikiti yajengwa. Lakini kujengwa misikiti na kujaa misikiti ndiyo utendaji ni sahihi? Wenye kuswali waswali inavyofaa kuswaliwa? Yule sahaba Khallad ibn Rafi' siku moja aliingia msikitini, Mtume yuko msikitini, Khallad ibn Rafi' akaingia msikitini akasali. Ima alichelewa faradhi au ilikuwa ni swala ya sunna, lakini ikawa ingia Mtume amekaa na yule bwana Khallad akaharimia sala akasali, ikawa Mtume yuraqibu, ampeleleza na amwangalia. Akasali Khallad ibn Rafi' mpaka akamaliza kusali, akaja kumsalimia Mtume, salamu alayka ya Rasulullah. Mtume akajibu salamu yake akamwambia, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hukuswali. Kif? Irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukuswali. Amesimama akarukui, akaitadili, akainama, akasujudu, akapiga salamu, lakini Mtume amwambia irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukuswali. Bas Khallad bin Rafi hakutaka kushindana, ashindane na nani? Akarudi Khallad, na bila shaka hii swala ya pili sasa itatofautiana na ile ya kwanza. Akahirimia sala, simama, ikafakana nabii yuraqibu, Mtume ampeleleza. Na sasa kuhisi kwamba apelelezwa si kama mara ya kwanza, lazima kutakuwa kuna tofauti baina sala ile na hii. Yule bwana akasali. Khallad bin Rafi alipomaliza sala yake ya pili akaja kwa Mtume, salamu alaika ya Rasulullah. Mtume akaijibu salamu yake, akamwambia tena irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukusali. Sura dhahiri iko jamani, kusimama, kuinama, hadhihi suratun dhahira, sote tuifanya, sote tufanya namna hiyo. Lakini ambiwa irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukusali. Akarudi mara ya tatu, hadithi iko na ni sahihi kabisa, haina mushkili. Akarudi yule bwana Khallad ibn Rafi akasali mara tatu. Aliposali na akajikaza ile mara tatu katika utendaji, akipiga salamu akija kwa Mtume tena na kumsalimia Mtume, Mtume akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali, wewe hukusali. Yule bwana akamwambia Rasulullah, mimi sijui zaidi ya hivi, Kasalimu amri ya Rasulullah, zaidi ya hivi ulivyoniona mara ya kwanza na mara ya pili na mara ya tatu, mmejitahidi zaidi ya hivi sijui. Mtume alayhi salatu wassalam akaanza kumfundisha nini sala, utekelezaji sahihi wa sala ni vipi, lakini hakumwanzia katika sala. Alimwambia idha qumta ila salati faasbighil wudhu'a, ukisimama, utaposimama kwenda kuswali, kwanza asbighil wudhu'a, udhu utekeleze kwa ukamilifu. Ulama shurahul hadithi wasema mbona Mtume amemwanzia kwenye udhu na yeye amemwona kwenye tatizo kwenye sala? Ulama watuambia ukimwona mtu akosea kwenye sala, fahamu na kule pia humwaga maji tu, tatizo limeanza kule mferejini kule. Sasa hapa aongeze lile tatizo. Sasa sura hii bila kwenda mbali, huyu ni sahaba alisimama akasali mara ya kwanza, akasali mara ya pili, akasali mara ya tatu, na katika kila mara ambiwa ni Mtume, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Leo na sisi leo ingelikuwa kuna vipimo namna hii, ukiingia msikitini pengine labda iwe ni kama mfano airport vile, ukipita kwenye mashini zile kama una vyuma vitu hulia, ukiingia msikitini ukitoka kama swala haikusihi, kuna alamu itapiga, tusingelikuja msikitini. Kwa sababu swala ukiangalia inavyoswaliwa utaona ni mtihani mkubwa. Ghurbatul Islam, alghurbatu thania imekuja katika utendaji wetu wa ibada. Mtu utamwona atoa pengine alaf, maelfu ya pesa ajifundisha lugha ya Kichina mathalan, na ni ngumu ngumu kweli kweli, minja lakini atoa nini bwana? Asema Wachina siku hizi ndio walioshika ulimwengu bwana, mtaka pengine kampuni zao zimo humo, iwe nikipata kazi sina shida ya lugha, lakini hawezi kutoa mablagh chini ya yale kujifundisha alfiqhu alislami, akajua fiqh yake katika sala, akajua fiqh yake katika nikah, akajua fiqh yake katika kule ambalo kwamba awajibika kisheria alijue. Watu wajifundisha lugha kwa njia hizo na magharama mengi. Amejifundisha lugha Kichina mpaka ameijua, lakini lengo ni hilo. Hii dini nayo imewekwa wapi? Sasa tumefika mahala watu si dharura kujua, dharura ni kuingia. Watu wakisimama atasimama, wakiinama atainama, lakini mingine yote haiendi kwa njia ambayo ni sahihi. Kwa hiyo Mtume alipotaja ghurba, alghurbatu alula walghurbatu athaniya, bada alislamu ghariba wa sayaudu kama badaa ghariba fatuba lilghuraba. Huu ugeni ambao kwamba ni wa pili ndio wa kusikitisha, wa kuona Waislamu lakini wasiojua Uislamu wao. Waislamu lakini tumebakia na makanzu, tumebakia na kofia, tumebakia mimi ni wa mji fulani na mji ule ni Waislamu, lakini Uislamu wako la waulizwa wewe huufahamu. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam alipobainisha na kuulizwa man humul ghuraba, akasema ni wale wanaotengea kukiharibika. Kwa hiyo kila mmoja ajiangalie, kama umetengea una sala uzidi kupiga makamama sala, kama umekwenda kinyume basi ujirekebishe, na tuacheni maneno ambayo kwamba lau ingelikuwa labda yako kwenye vitabu ingelikuwa ni labda rawahu shaitan, kifo cha wengi ni harusi. Haya ni katika maneno ya Kiswahili mabaya sisi huyatumia, huonekana kana kwamba labda maneno ya Mtume au ya masahaba. Kifo cha wengi si harusi. Maneno haya si maneno mazuri, bali kuna mengine ndio ni hatari zaidi. Namaliza pale, saa nyingine katika sisi tunapokuwa safarini, mbona huswali bana? Na dini imekusaidia ukiwa uko safarini, sala baada ya raka nne utaswali mbili. Wa idha darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taksuru min as-salah in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Lakini umuone kama mimi Saidi, kama wewe, kama nani bana, mbona usali? Mtu akwambia msafir kafir, msafir la ilaha illa Allah, msafir kafir. Mungu atuhifadhi na maneno haya, yani wathubutisha ukafiri kwa nafsi yako. Lao kwatokea lolote, tukuweke wapi sasa? Wewe umesema msafir kafir, uko safarini, kumetokea accident, umekufa na umetoma msafir kafir, tukupeleke wapi? Tukuzikeje? Mwenyezi Mungu atuongoze.
Atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.